Hiki ni kikao maalum kilichoitishwa na mbunge wa Kigoma Kaskazini Mheshimiwa Hassan Makanika na kuhusisha viongozi wa madhehebu ya dini mbalimbali.
Omba ridhaa ya viongozi wangu, lakini pia nikaomba hata kwenu, naomba kukutana na viongozi wa dini. Mimi nimezunguka wilaya nzima, ninatambua palipokuwa na kisiki, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hawa ndio walioking'oa.
Ndiyo, safari ya mazungumzo na dhima kuu ya kikao hicho inaanzia hapa kwa Mheshimiwa mbunge kutambua na kuthamini mchango wa viongozi hao wa kiimani ndani ya wilaya.
Wapigie makofi sana viongozi wangu wa dini. Na kundi la kwanza maalum ambalo nimesema linagusa nyanja zote za mwanadamu ni ninyi. Jipigieni makofi viongozi wangu wa dini. Nimeanza na nyinyi awamu ya kwanza, angalau tuonane, niseme na nyinyi mseme kama kijana wenu.
Mheshimiwa mbunge ametumia kikao hicho kuwaeleza viongozi hao wa dini namna serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan inavyoleta fedha nyingi kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo.
Vijana wetu wataweza kupata ajira, vitu kama vyuo. Na amesema Mheshimiwa DC pale tayari bilioni 21 chuo cha TIA zimekwisha kuingia ndani ya jimbo letu la Kigoma Kaskazini. Chuo kinajengwa hapo Mungoni, na chuo hicho si tu kutoa diploma. Tumekwisha kuongea na waziri wa elimu, na ili niwafahamishe, waziri wa elimu ameridhia. Imebaki ni masuala madogo tu ya kiuongozi na ambayo yataweza kufanyika kiutendaji ili wizara iweze kuridhia chuo hiki kitaanza kutoa degree kamili. Si mpaka mtu aende huko Singida, wala si lazima mtu aende Dar es Salaam, anaweza akapata. Hatua ambayo serikali imetambua umuhimu huo, tena hasa kwa Kigoma, tayari kiwanda kinajengwa hapo kwa ajili ya kukamua mafuta haya ya mchikichi. Lazima tuendelee kutilia mkazo, kupaza sauti na kuendelea kuwa pamoja. Serikali yetu inaweza ikatufikisha mbali. Mpigie makofi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu. Na jambo lingine nikawaeleza mbele ya waziri mkuu kule, nakumbuka nimekuwa naona Mheshimiwa DC, jambo mlilolifanya ni kubwa sana. Hawa walikuwa wanaumia sana. Unajua wafanyabiashara wengi na
Naye mkuu wa wilaya ya Kigoma Mheshimiwa Salum Kalli akazungumza na viongozi hao juu ya uzalendo kwa taifa.
Aliunganisha watu, aliwatafuta viongozi vijana wa kusimamia hekima na heshima na uzalendo. Mzee Mayombe anafahamu, alihangaika Nyerere kuipanga nchi yake. Moja kati ya mambo ambayo yalimpa tabu sana, alifikiri sana namna ya kujenga zahanati, hospitali na kuweka barabara na mashule. Nini alikifanya? Alitengeneza vijiji vya ujamaa. Ipo humu ndani, lakini hatuyasemi. Mimi leo nawaambia, moja kati ya sababu ya kuweka vijiji vya ujamaa ni namna ya kufikisha maendeleo kwenye maeneo haya, kwa sababu watu walikuwa wanakaa kwenye ujima. Yaani wewe unakaa na ndugu zako, umetafuta pori, umetafuta eneo, una shamba lako, umejenga 10, umejenga 20, ndio mko pale. Sio rahisi kupeleka umeme, kupeleka zahanati, kupeleka shule kwa mtu mmoja mmoja. Tulitengeneza operation vijiji.
Nyuso za furaha zinatanda kwa viongozi hawa na shukrani zinaibuka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwanza nishukuru sana kwa busara hii ya kutuita sisi viongozi wa dini. Ni heshima kubwa sana, mmetutambua, tunawashukuru sana. Mimi nimepata nafasi hii ili niweze kutoa ushauri tu. Ushauri wangu wa kwanza, chama chetu na serikali yetu, mjitahidi sana msiwe na migogoro na makanisa na misikiti.
Tamati ya kikao hiki ikawa ni kumwombea Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumesimama hapa kwa ajili ya kumwombea rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na msaidizi wake makamu wa rais pamoja na mawaziri wote na wasaidizi wote wanaomsaidia katika kazi. Kwa kuwa mamlaka hii umeikubali na imetoka kwako, tunamleta mikononi mwako, ukampe hekima ya kutosha kama ulivyompa Sulemani, ili ajue jinsi ya kuingia na kutoka katika taifa hili ambalo umemkabidhi kwa sasa. Tunaomba ukamwezeshe, ukampe mipango iliyothabiti kwa ajili ya wananchi ambao wako mbele yake. Tunaomba amani kwa ajili ya nchi yetu, tunaomba hali ya kupendana, tunaomba hali ya umoja na utulivu. Baba, ukamsaidie kwa hekima yako ya ajabu. Tunamweka mikononi mwako pia kwa ajili ya afya yake, linda afya yake kinyume na maadui wote waliomzunguka. Tunahitaji huruma na rehema zako zikamtawale siku zote. Asante Mungu wetu kwa sababu utampa hekima, utampa busara na amani itaendelea kutawala katika nchi hii. Tumeomba kwako kwa sababu tunaamini yote yanawezekana kwako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mwombezi wetu. Amen.
Futuha shuhadai wa zuhadai wa salihin, barik laha fi amali, barik lana fi ishtighali, barik lana fi kulli hali ya rabbal alamin, waj'alna kulla ru'atin barakatan wa adata ya ilahi al-awwalina wal akhirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.